Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kwa kuwajalia vijana wetu wanaohitimu na wanaobaki afya njema, kwa kuwajalia wazazi na walezi wenzangu afya njema, na kwa kuwajalia walimu wetu pamoja na hudumu wa Nyaishozi Sekondari afya njema, lakini pia kwa kuwapa hekima na busara bodi ya KDCU inayoongozwa na mzee wetu Anselimu na meneja mkuu Oscar wakaweza kusimamia shule hii vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote haya. Nyaishozi oye! Mashanda oye! Jamani, mimi mmeniita kama mgeni rasmi wa Nyaishozi Sekondari, lakini nilikuta mazuri yanafanyika Nyaishozi, lazima tupongeze hata wale walioyasimamia, au sio? Kwa hiyo Mashanda hongera sana, KDCU hongera sana, bodi ya shule hongereni sana kwa ajili ya kuhudumia jamii. Lakini hata hao vijana, kwa sababu mtakuwa mnanunua wholesale kule kwenye viwanda ambavyo tunaweza tukawapa mawasiliano, mnaweza mkasaidia jamii, lakini hata hawa vijana wakawa wanapata hayo madaftari na zile counter book kwa bei ambayo ina unafuu. Kwa hiyo mkipendezwa nalo, tunaweza tukawasiliana tukaangalia jinsi ya kusaidia. Lakini nimekuja na hilo wazo baada ya kukuta kazi nzuri inafanyika hapa Nyaishozi Sekondari, na niwaahidi kwamba nitaendelea kufanya kila linalowezekana kusaidiana na shule kuweka mazingira mazuri ya vijana wetu kuja hapa kusomea. Tafanya kila liwezekanalo kutangaza Nyaishozi Sekondari ili na wazazi wengine ambao hawajui fursa za zinazopatikana nzuri hapa Nyaishozi Sekondari, basi tuweze kutumia rasilimali za shule yetu ya Nyaishozi Sekondari kuandaa vyema vijana wetu pamoja na wadogo zao ambao wako kwenye shule za msingi, lakini hapa ndicho kituo kizuri cha kuwaleta, kuandaa kwa ajili ya kuisaidia taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwatakie kila la heri wanangu kidato cha nne, natakia mitihani mema. Kama nilivyosema, mtangulize Mwenyezi Mungu, tumieni siku zilizobaki kujiandaa vyema, na furaha yangu huko mbele ya safari nikiwa nasikia maprofesa sema huyu ametoka Nyaishozi Sekondari, sijui dokta ametoka Nyaishozi Sekondari, mbunge anagombea ubunge Karagwe ametoka Nyaishozi Sekondari. Hiyo ndio Nyaishozi Sekondari tunayoitaka miaka ijayo. Vijana wangu kidato cha sita, taendelea kuwasiliana, naona ndio mnajiandaa na elimu ya juu, lakini ninyi wasomi nendeni kwenye ilani ya chama na kipengele kinazungumzia kuongeza weledi wa upatikanaji wa mikopo kwa elimu ya juu.
Omuliro kugwaka mu lweya tukugira ki? Tuguraza. Omuliro kigwaka mu lweya tuguraza, si ndio jamani? Sasa moto wote utakaoamka tuuzime. Oraenda kumanya orambaza kirasohora. Baada ya kutoa shukrani, naomba niseme mawili matatu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, wazazi nimewapongeza kwa kuwalea watoto hawa, lakini bado kuna safari kubwa ya kuwalea watoto hawa huko wanakokwenda. Waliomaliza form 6 wanahitaji kwenda chuo kikuu. Dunia imejaa majanga na uharibifu. Hapa watoto walipofikia, kama ni mtoto wa kike ndo sasa vibaka wanaanza kunyemelea. Kama ni mtoto wa kiume, basi yako mashambulizi mengi ya kumshawishi kutafuta pesa, ikiwa ni pamoja na kuuza madawa ya kulevya. Tunaomba wazazi na walimu mlioko hapa muendelee kuchukua jukumu lenu la kuwafunza hawa, kwa sababu bado ni watoto. Naombeni mnaweza mkayafanya hayo yote na mkayafanikisha kwa njia moja tu ya kumwomba Mwenyezi Mungu atupe maarifa na kuendelea kuwaasa hawa waishi katika utukufu wake.
Katika kupambana na shughuli za hapa shuleni tumekumbana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na tatizo la umeme linalosababishwa na kuwepo kwa chanzo kimoja cha umeme, yaani TANESCO.